Viongozi na maafisa wa usalama wametoa tahadhari kutokana na ongezeko la visa vya ulawiti wa vijana wadogo katika mtaa wa South B hapa Nairobi. Hii ni baada ya wazazi katika mtaa huu kuripoti visa hivyo kwa maafisa wa FIDA na kuwalazimisha viongozi na maafisa wa usalama kuingilia kati. Katika hafla iliyoongozwa na mwakilishi wadi wa Nairobi South Waithera Chege kuhamasisha wakazi wa eneo hilo kuhusu unyama huo, wazazi waliombwa kushirikiana na maafisa wa polisi ili washukiwa waadhibiwe kisheria. Shirika la FIDA limejitolea kuwakilisha wadhulumiwa bila malipo.
Huyo mtu wa 40 years anakuja anamchukua, anamwekea pornographic content kwa simu au watch, alafu baada ya hapo anamfanyia hiyo sodomy. Wewe utasikiaje? Alafu imagine mzazi mzima anakuja anachukua huyo mtoto, alafu anaenda anamficha. Jamani, wewe ungesikia aje ingekuwa ni wewe umefanyiwa hivyo? Si mtasikia vibaya? Sasa imagine hii imefanyiwa mtoto mdogo ambaye hajui sheria itamsaidia aje.
Lazima tuonyeshe a good example that anybody who is thinking of doing such a thing in future atakumbuka sio hapa. Tunaelewana? Na mkisikia hao watu wakirudi hapo tukiwatoa huko kwa hizo manyumba zao, msione kama ni vita tuko nayo, kwa sababu hatutaruhusu wanaume ambao wanaharibu watoto hapo wakae hapo na wananchi wengine, wataharibu wengine.
Twingine siku ya kesi ikifika, mzazi amekuwa compromised. Akikuwa compromised, aendi kotini, mtoto aletwi, kesi inasonga mwaka moja, mwaka mbili, mwaka ya tatu inatupwa. Ule mtu anarudi wapi? Na anaendelea na tabia gani? Sasa ni polisi wameanguka ama nyinyi?